And we start off in Kiambu County, where Sunday service at AIPCA Igegania Church in Gatundu North was temporarily disrupted after rival groups supporting Kiambu Governor Kimani Wamatangi and Thika Town Member of Parliament Alice Ng'ang'a engaged in a heated exchange, an incident witnessed by President William Ruto. This story was produced by Alvin Githinji.
Asante, asante, asante. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo.
Supporters from the two rival camps exchanged political slogans in what appeared to be a show of political might, a situation that nearly escalated into a physical confrontation.
Tutulie kidogo tusalimiwe na Deputy Governor. Aya, asante. Tutulie kidogo.
Security officers struggled to calm the situation, forcing the church service to be temporarily halted as church leaders intervened to restore order among congregants.
Na watu wote ambao tumekutanika siku ya leo.
Addressing the worshippers, MP Ng'ang'a hinted at her intention to run for the Kiambu governorship in 2027. However, tension arose when Governor Wamatangi was referred to as the outgoing governor.
Mimi hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni nitakuwa mdosi wa hapa Kiambu.
In response, Governor Wamatangi criticized early campaigns, insisting that the priority should be service delivery to citizens. He said he will continue fulfilling his duties and is ready to defend his seat in the upcoming election.
Saa zingine unajua simba akitulia anaonekana kama ni paka vile walivyosema, Your Excellency. Mimi ndio sitting governor wa kaunti ya Kiambu. Mimi ndio governor to be wa Kiambu. Don't be in doubt in your mind.
Witnessing the tension and show of force, President William Ruto urged Kiambu leaders to maintain unity and avoid divisive politics, warning against violence and incitement.
Uchaguzi ya Januari si ya governor, ni ya chama ya UDA. So tulizeni boli kidogo, bado ya governor itakuja baadaye. Vile tumeona umoja katika kanisa la AIPCA, mimi nawaomba ndugu zangu watu wa Kiambu, viongozi wetu wa Kiambu, nawasihi, nawaomba tuwe na umoja vile vile.
The head of state also criticized his opponents who fault his development agenda, stating that his administration is committed to implementing all planned projects. The president also highlighted that the cabinet will meet on Monday to consider and approve the National Infrastructure Fund and consequently begin Kenya's journey of lifting economy from third world to first world status. The president explained that the fund will be the instrument used to mobilize 5 trillion shillings required to fund the country's transformation and take it to the next level.
Ule ambaye anasema haiwezekani ni mtu amekuwa kiongozi Kenya miaka 50. Barabara ya kwenda kwake bado ni ya vumbi. Sasa wewe mtu ya Kiambu, kama unangojea ati kiongozi huyo ati akuja apange barabara ya kwenda kwako, yeye hajapata akili ya kujenga barabara ya kwenda kwake, atatoa wapi akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako kama hana akili ya kupeleka barabara ya kwenda kwake?
Leaders who attended the service defended the government's performance, saying it continues to provide essential services to citizens while rallying support for President William Ruto.
Kiambu County, we are not living on a promise. We are living in the reality of moving towards a first world country from a third world country.
Kuna watu ambaye hawaelewi kazi inatoka kwa serikali na inafanyika ukiwa na serikali.
Yule alikuwa anasema hatuwezi, tumwambie asubuhi na mapema tutakuwa tumevote rais wetu aendelee na aendelee na kazi.
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.